Such levels of ridicule.
Na Afrika Mashariki ina sababu ya kusherehekea baada ya mkutano wa viongozi wakuu kwenye Muungano wa Mataifa barani Afrika AU kuidhinisha kuwa Afrika Mashariki itawasilisha wagombeaji wa kiti cha mwenyekiti kwenye uchaguzi wa mwaka ujao. Kulingana na barua kwa vyombo vya habari kutoka kwa afisi ya Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi ambaye yuko nchini Addis Ababa kwa mkutano wa AU, sasa hakuna kizuizi chochote kwenye azma ya kinara wa Azimio Raila Odinga, na Kenya ina kila haki ya kuwasilisha jina lake kama mgombeaji wa wenyekiti wa AU mwaka 2025 mwezi Februari. Hata hivyo, itasubiriwa hadi mwezi Mei kujua atamenyana na nani kwenye debe hilo.
There was unanimous acceptance and adoption of the recommendations of the PRC. This was critical because it affirmed the position that had been taken earlier by the Assembly of Heads of State that in order to bring more equity and diversity within the African Union.
Among the key elements of the draft decision was the question of the eligibility of the various regions to submit candidates for various positions. The East African region was recommended to provide candidates for the position of the chairperson. The Northern Africa region will submit candidates for the position of the deputy chairperson, while the other three regions, that is the Central, the Southern, and the